Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, anakutemtea tumekutana zote za trend kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Mange Kimambi pamoja na Paula. Siku ya jana Paula bana aliweza kupost kwenye page yake ya Instagram kwamba amenunua gari jipya. Lile gari la kwanza ambalo aliweza kupewa zawadi na mamake, sijui liko wapi sasa hivi, sijui lishauzwa, sijui namna gani vipi, sijui, lakini siku ya jana aliweza kuposti na kusema kwamba amenunua gari la milioni 45 kwa pesa yake yeye mwenyewe. Sio pesa ya Rayvanny, sio pesa ya Marioo, sio pesa ya nini, ila yeye mwenyewe kapambana, kajichanga changa mpaka afikishe hiyo pesa ya milioni kiasi cha milioni 45, akaenda kuchukua gari hilo. Watu wengine wanasema kwamba itakuwa ndo maana duka amefunga kwa sababu pesa zote zilibidi zikusanywe kwa ajili ya kununua hilo gari. Lakini Mange Kimambi bana kutoka sake wa Instagram ameweza kutoa siri nyingine kuhusiana na hilo gari ambapo sehemu ambayo imetokea. Lakini anasema kwamba kiukweli sometime maisha ya mtandaoni yanawapoteza watu wengi sana. Yaani watu wengi wanapenda kufake, wanapenda kujionyesha kama mimi nina hiki nina kile, lakini ukweli ni kwamba upatikanaji wa hivyo vitu inakuwa ni siri ya muhusika. Kwa mwanadada Paula yeye anamiliki gari lakini alikolitoa yeye ndo anajua, yeye na Mange Kimambi ndo anajua. Mange Kimambi alichokifanya yeye kwenye page yake ya Instagram ameweza kupost ile picha au screenshot ya picha ambayo mwanadada Paula akiwa kwenye gari juu ya kwenye gari lake, na ujumbe wa Paula umesema kwamba kindly meet my new baby, I'm so proud of myself. Leo naendesha gari ya milioni 45 niliyonunua kwa pesa yangu, kwa pesa yake mwenyewe ilitokana na upambanaji wake mpaka kanunua gari hilo. Sasa Mange Kimambi akaja akasema kwamba nitawahadisia source ya hii gari. Ni story ambayo ni ngumu sana kumeza, na kama mzazi inaweza ikakukata maini kabisa. Kwa maanake sehemu gari ambapo dada amelitoa, yani kikweli inaumiza kwamba kama mzazi inakukata maini kabisa, yani ni ngumu kumeza. Haya maisha ya kutaka kujionyesha mtandaoni yataumiza sana watu, so sad. Manake kuna watu ambao wako razi kutoa miili yao, wako razi kufanya vitu vyovyote ambavyo ni vibaya ili mradi tu waonekane kwenye mtandao kwamba na wao wako na pesa, na wao wako vizuri, na wao wako na mambo safi safi. Kwa hiyo Mange Kimambi anakuambia sehemu ambapo huyu binti kaipati gari ni hatari kiukweli, yani inaumiza. Sometimes unafanya vitu ili uweze kuonekana kwamba na wewe pia ni miongoni mwa watu ambao wako vizuri financial, lakini kumbe na sehemu zako za siri zinakuwa zinatumika sana. Wasema nilijua yani dada Mange akija atatueleza vizuri, hapo ndipo nakupendeaga Maza Bernard. Wasema sasa kanunuliwa na Marioo au Zamaradi, tuanzie hapo. Wasema kazi yake ni kazi gani jamani? Mbona mimi sielewi huyu binti. Anapata gari lakini sijui hizo gari zinapatikanaje. Nazari tuko naye huku Bongo na mume wake dada, sijui umeshasikia. Wasema you are too old to be putting down a young girl who's working hard to make a life. Stop eating off. Achana na watoto wadogo kama hawa. Wasema yani hawa gari la milioni 45 linapatikana, muulize kama ana nyumba hata ya milioni 3 au milioni 4. Hana, yani hata banda la kuku hana. Halafu wakiugua sasa wanaanza kuomba misaada kwa watu wawachangie. Yani kifupi ni kwamba wanaboa sana hawa mastaa wetu wa Bongo. Wengi wao hawana chochote, hawana mbele wala nyuma. Lakini sasa mwisho wa siku ni kujikuta wanajionyesha wao wana maisha mazuri, wana magari, lakini kumbe vyote ni fake. Mnasema kapata gari kwa kutumika, mnajisahau maskini, mnatumika kwa hela ya vocha. Kwa kweli katumika na kutumika kunazidiana viwango. Ametumika lakini ana new babe, na wewe umetumika kwa kifurushi cha wiki. Mjue kutofautisha. Kwa maana yake huyu hapa anamtetea Paula kwamba wale wote ambao wanasema kwamba Paula hilo gari kalipata kwa sababu katumika, anasema kwamba ni bora yeye ametumika na akapata gari, lakini kuna wale ambao wanatumika alafu wanapewa gari, wanapewa vocha ya buku au kifurushi cha wiki alafu anakuwa ametumika. Bora huyu hapa ametumika lakini amepata gari lake.
Wasema heri hata vifurushi mai wangu na wanasema akatumika ni vile wanajua idadi ya wanaume kwa kuwa ni famous, ila kuna watu wana kijiji na bado mama zao au wao wenyewe wananyanduliwa, ila tundo hivyo watu hawawasemi kwa sababu hawajulikani. Eti jamani, lakini watu hawaelewi. Wanaongea katumika wakati na wao pia wanatumika tena kwa chips mayai, wanazagamuliwa na kuachwa. Wasema chips mayai nani kasema? Wengine wanakopwa kabisa, anatumika bila kulipa pesa na analizika kabisa. Alafu leo hii Paula anapata maisha mazuri, ananunua mpaka na gari. Nyie mnakuja midomo yenu ya kijinga. Yote umeyataka hapo ulianza. Wasikwamba mtoto wa jana eti leo anamiliki gari ya milioni 45. Acha mie nicheke tu kweli. Utumikaji unalipa sana. Wasema sasa hivi Bongo superwoman tumemjua ni superwoman wote ni wadangaji. Yaani walijificha hadi wameanza kuumbuliwa na watoto wadogo, ila dangeni tu hii nchi miaka 30 ijayo tutakuwa watumwa wa Wachina, hatutoamini. Wasema kazi ipo, ustaa uchwala, kazi nyingine wala hazifai kabisa. Ukifa huozi, haya usingekuwepo wewe sisi. Okay. Wasema kwamba usiseme gari limetoka pochi. Okay. Wasema kwamba una jamani, kwa kweli huyu mwanamke anazidi kuwaumiza. Mtoto mdogo mnamshadadia. Wasema kwamba msio na app. Okay. Wasema kwamba nilijua tu hiyo gari hawezi kununua, halafu Mange Kimambi akae kimya, lazima atakuja kutia neno, na kweli kaja. Wasema ila wasema kwamba amenunua gari la wastaafu jamani, Vanguard. Wasema kwamba leo kama Mange Kimambi ni wa moto, Mange hebu kuwa serious basi, hata kitoto hiki unakifuatilia. Yaani mtoto mdogo unamzidi mbali, mtoto ambaye unaweza kumzaa lakini bado unamfuatilia na yeye. Jamani Mange Kimambi, hii ni too much. Punguza roho mbaya, haipendezi, roho mbaya haijengi dadangu. Punguza hizo mbambamba, roho mbaya haijengi bwana. Hizo ni baadhi ya comments za watu, sijui una maoni gani? Uweke mtoka hapo chini sasa nayo, lakini kama ni mara yako ya kwanza kutembea channel hii ya 2GETHER Online, naomba sasa kusubscribe kwa kugusa button kwa subscribe kama kingine unagusa mara moja. Baada ya hapo unajihakikishia kabisa kwa level zote ambazo sisi tunapita nazo kila wakati. Tuna baadaye ndapo ja akibless. See you once you see me kwa taarifa na updates za kutosha. Ciao.